Ndugu yangu mpendwa, karibu tena siku hii nyingine ambayo Mungu ameifanya katika kipindi chetu cha sala ya asubuhi, na tutafakari kidogo ujumbe wa Mungu. Na wiki hii tumekuwa tukitafakari kumtengenezea Bwana njia, na leo angalia neema ambayo Mungu ameweka kwenye maisha yetu kupitia maisha ya Bikira Mariamu. Tunatazamia kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ile tarehe 25 siku ya Krismasi au Noeli au siku ya kuzaliwa kwa Bwana, ndio siku ambayo tunaitazamia. Lakini katika kipindi hiki cha matarajio au kipindi cha matazamio, yako mambo mengi tunaweza kujifunza kupitia habari za neno la Mungu kwenye maandiko matakatifu. Na leo nitaka nikatafakari na wewe katika ile Injili ya Luka Mtakatifu, ile sura ya kwanza, tutaangalia ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 38. Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza, tutaangalia ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 38. Injili ya Luka Mtakatifu ile sura ya kwanza, hebu tutazame ule mstari wa 26 mpaka ule mstari wa 38. Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake na utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitakuwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tena tazama, jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni mwezi wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Mariamu akasema, tazama mimi mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya wema, asante kwa ajili ya baraka, asante kwa ajili ya fadhili zako ambazo zimekuwepo kwetu tangu zamani. Tunapotafakari ujumbe huu wa neema ambayo Bikira Mariamu aliipata kutoka mbinguni kupitia Gabrieli malaika wa Bwana, Mungu tukauone mkono wako ukitenda kazi pia kwa ajili yetu katika Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu yangu, kama nilivyosema, wiki hii tunatazama juu ya habari ya kumngoja Bwana wetu Yesu Kristo. Na leo tukiangalia ile neema ambayo Mungu aliiachilia kwa Bikira Mariamu, mwanamwali ambaye alikuwa anakaa kule Galilaya, kule mji wa Nazareth, na Bikira alitokewa na Gabrieli malaika. Na huyu Gabrieli ndio aliyemtokea pia Zakaria, akampasha juu ya kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Mungu alimtuma Gabrieli kwa ajili ya kuleta ujumbe huu wa neema kwa Bikira Mariamu. Katika mambo ambayo nitamani ujifunze kupitia ujumbe huu wa leo, neema ambayo Bwana aliiachilia kwa Bikira Mariamu ni kwamba Mariamu alipokea ule ujumbe wakati amekuwa katika mahusiano ya posa ambayo Yusufu alikuwa ameitoa kwenye familia yao. Kwa Bikira anapopata ule ujumbe, maandiko yanasema Akafadhaika moyoni, alafu akauliza, salamu hii ni ya namna gani? Tafsiri yake ni nini? Alikuwa hajawahi kuisikia ile salamu. Alafu kusoma ule mstari wa 30, Biblia inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Usiogope kwa maana umepata neema kwa Mungu. Nini maanake? Kile ambacho Mariamu alikuwa amekisikia kilikuwa kinatoka kwa Mungu. Na anasema, tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Mungu ndiye aliyekuwa pia ametengeneza mazingira ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kupitia Bikira Mariamu. Na anakuja na jina kabisa hapa, anasema utamwita mtoto Yesu, na huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ukisoma Samueli wa kwanza ile sura ya 7 utaona neno hili wakati Daudi anataka kumjengea Bwana hekalu, alafu Nathan alikuja na unabii akamwambia, wewe hutafanya kwa sababu mikono yako imemwaga damu, lakini ukienda kwa uaminifu katika njia za Mungu kama ulivyofanya, manake atazaliwa mtu ambaye atakaa katika kiti cha enzi cha Israeli katika viuno vyako, ambaye alikuwa ni Sulemani mtoto wake. Anasema huyo ndio atafanya jambo hili. Lakini ukisoma pia Wafalme wa Kwanza ile sura ya 8, lakini pia Wafalme wa Kwanza ile sura ya 9, utaona unabii ule ule ambao Sulemani alipofungua, alipozindua hekalu, akamwambia, akasali sala, akamwambia Mungu kwamba wewe ulimkusudia Daudi baba yangu mambo haya yatokee kwake, na wewe ndio ulisema na baba yangu Daudi kwamba kama atakwenda kwenye njia zake, njia zako kwa uaminifu, hatakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli, na mimi ndiye huyo. Lakini sio hilo tu, yeye mwenyewe Daudi wakati anakaribia kufa, kusoma Samuel, Wafalme wa Kwanza ile sura ya 2, utaona akamuhusia Sulemani mwanaye, sema ukienda kwenye njia zangu na ukapata njia za Mungu kwa ukamilifu, basi Mungu mwenyewe aliyeniahidia kwamba sitakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli, maana yake atakuketisha wewe katika kiti hicho cha heshima. Maneno haya haya utayaona kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 2. Angalia ule mstari wa 39 na 36 na kuendelea. Wakati Petro aliposimama Yerusalemu ile siku ya Pentekoste akiwahubiria watu, alivuta maneno yake kutoka katika maisha ya Daudi mfalme, na akasema kwamba Mungu aliyemwinua Daudi baba yetu, yeye akasema hatakosa mtu katika kiti cha enzi cha Israeli. Huyo ndiye tunayehubiri habari zake. Huyo ni nani? Bwana wetu Yesu Kristo. Au haleluya. Kwa hiyo unapopeleka tafakari yako kwenye kitabu cha Agano la Kale alafu kaunganisha na kitabu cha Agano Jipya, yani ukaunganisha Injili ya Mathayo, Injili ya Luka hii ambayo tumeisoma, lakini na Matendo ya Mitume, utaanza kuona kumbe haya mambo yalikuwepo tangu zamani. Na Bwana wetu Yesu Kristo alipokuwa ametabiriwa, alizaliwa katika njia hiyo hiyo ambayo Mungu alikuwa amesema na manabii wake tangu zamani. Kwa hiyo Bikira Mariamu ambaye alipashwa habari ya kuzaliwa kwake, ukisoma Isaya ile sura ya 7 mstari wa 14, unaona kwamba Mungu alisema zamani kabisa kupitia nabii Isaya akimwambia kwamba angezaliwa bikira, atachukua mimba naye atamzaa mtoto naye ataitwa Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Hapa ukiangalia Injili ya Luka ule mstari wa 32 ile sura ya kwanza, anasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo na hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, na litakuwaje neno hili, maana mimi simjui mume? Afu angalia malaika anachojibu. Kuna wakati unaingia kwenye mashaka. Kuna kitu Mungu anataka wani ufanye, kuna kitu Mungu analeta kwako, kuna kitu Mungu anataka kukubariki, kuna kitu Mungu anataka kufanya kwako ili uinuliwe, lakini unaingiwa na mashaka juu ya unabii au ushuhuda wa Mungu anaoleta kwako. Kama Bikira Mariamu sasa, mimi pamoja na mambo hayo ulioniambia malaika sawa, lakini mbona mimi simjui mume? Kwa hiyo litakuwaje neno hili? Lakini angalia katika ujumbe huu kwamba Mungu anapoleta kitu chake kwenye maisha yako, yeye mwenyewe ndio anaenda kukifanya. Malaika anamwambia Mariamu, akamwambia kwamba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako Na nguvu zake aliye juu litakufunika kwa maana kwa uvuli, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Na akamwongezea tena, tazama, na ndugu yako au jamaa yako Elizabeth naye amechukua mimba, na sasa ni mwezi wa 6. Kwa Mungu aliyekuwa anataka kufanya kwa Bikira Mariamu alitengeneza kwanza ushuhuda kwa Elizabeth. Unajua kuna mambo mengine yanatokea kwetu tunaanza kuyaona ya ajabu sana, lakini kuna mahali kwa kuangalizia ambapo Mungu amefanya. Kwa nini najaribu kusema na wewe? Kuna wakati unatamani ufanikiwe kama fulani, unatamani si uingie katika biashara kama fulani, unatamani upate kazi kama fulani, lakini Mungu anatamani akufanikishe wewe zaidi ya huyo fulani unayemfikiria katika jina la Yesu. Hapo unapomtazama Bikira Mariamu, Bikira Mariamu alikuwa na hofu. Bikira Mariamu alijiwekea mipaka, akasema mimi simjui mume, mimi sina hiyo roho ambayo inaweza kazalisha mtoto ambaye umesema atatoka kwa Mungu, ambaye ana uweza wa Mungu. Lakini yeye ambaye aliachilia neema hiyo ndio yule ambaye alimwambia kupitia Gabriel, akasema huyo anayekuja atakuwa na uweza wa Mungu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndio anaenda kufanya mambo haya. Ninajaribu kusema ni kwamba kuna wakati ambao wewe unajiona mnyonge, wewe unajiona dhaifu, unajiona una CV nzuri, unajiona uko katikati ya watu wanaokuchukia, uko mahali ambapo huwezi kupanda au kutoka, lakini Mungu anakuona tofauti. Ndugu zake Yusufu walimuona Yusufu ni mwota ndoto tu, wakamuuza, wakajua amefia huko kwenye kumuuza kama mtumwa, lakini baadaye walikutana naye kule Misri akiwa liwali. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuona Yusufu yeye akiwa liwali, akiwa kiongozi, wakati ndugu zake wakimuona yeye ni mwota ndoto tu pale nyumbani. Lakini ndugu zake Daudi walikuwa wanamuona Daudi ni mtu wa kuchunga ng'ombe tu na kondoo za baba yake. Ndiposa Eliabu anamwambia ndugu yake wakati wanapoenda kwenye vita na Goliath kwamba wewe umeacha kondoo wa baba kule na nani? Lakini kumbe Mungu anamuona Daudi ni mfalme. Mariamu alijiona yeye hana mume, hawezi kupata mtoto, lakini Mungu alikuwa anaona amemzaa mwana wa Mungu ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Sara alikuwa anajiona yeye ni tasa, hawezi kupata mtoto, lakini Mungu alikuwa anamuona Sara amezaa mataifa, amemzaa Isaka, na Isaka akaja kumzaa Yakobo, Yakobo akaja kuwazaa Yusufu na ndugu zake, wakatengeneza taifa la Israeli. Kwa usijidhanie kwamba wewe ni dhaifu, usijidhanie kwamba ulipofika hapo ndio mwisho, usidhanie kwamba huo ugonjwa ndio utakuua, usidhanie kwamba hayo unayopitia ni magumu kwako na yatakutoa kwenye njia za baraka za Mungu. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunalihimidi na kulitukuza jina lako milele yote. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye Mungu amesikiliza ujumbe huu siku ya leo, ujumbe wa tumaini ulioachilia kwa Bikira Mariamu, na ile neema ambayo Mungu uliachilia kwa Mariamu, ninaomba sasa Bwana ukafanye kwa ajili ya mtumishi wako huyu ambaye anasikiliza ujumbe huu siku ya leo. Mungu, tunamwombea amani yako, tunamwombea faraja yako, tunamwombea ulinzi wako, tunamwombea baraka zako e Bwana. Mlinde, mtunze, muongoze na umsaidie katika magumu yote anayopitia. Mungu ukawe pamoja naye. Achilia ushuhuda wako kutoka mbinguni. Neema yako Bwana iendelee kumfunika na kumjalia baraka na kumjalia uweza na nguvu zako. Baba, tunamwombea amani. Baba, tunamwombea faraja. Baba, tunamwombea nguvu ya kwako wewe mwenyewe kutoka mbinguni. Fungue kwenye hayo mapito anayopitia, kwenye changamoto anazopitia. Afya yake Mungu tunaiombea, endelea kumlinda, kumtunza, achilia uponyaji kwake katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa hayo magonjwa, tunakataa hiyo vita, tunakataa changamoto anazopitia katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Mwinue yeye na watoto wake, inua familia yake, inua pale ofisini kwake, kitu kipya kikatokee. Baba, muinue kwa cheo, muinue kwa baraka, muinue kwa neema yako e Bwana. Tufunike leo kwa damu ya Yesu Kristo popote tulipo, na tukiombea e Bwana siku ya leo makazini kwetu, safari zetu, Mungu uwe pamoja nasi katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.